Exclusive nyingine tena ya siku nyingine tena, beautiful time. Asante kwa kuendelea kutufanya your number one station ya SamMisago TV, kuendelea kukupa update zaidi. Exclusive nyingine tena kutokea kwetu. Mimi ni Danzo, your Mr. Updater, niko na mwanangu on this one.
Philbert Kaheta. Yeah.
Wametupa shavu la kutosha DSTV pamoja na wenetu Mbet. DSTV tia kitu upate vitu, Mbet wanakuambia wao ndo nyumba ya mabingwa. Ushanielewa eh? Sasa leo kwenye exclusive interview we got mtangazaji mpya town, Juma Lokole. Mambo vipi?
Poa poa.
Inakuwaje mzee?
Shwari.
Mishi ni aje?
Alhamdulillah.
Hongera sana, umekuwa tunasemaje, mtangazaji mpya au mtangazaji kwenye media mpya?
Mtangazaji kwenye media mpya, kwa sababu ukisema ni mpya means ndo ameanza kuingia kwenye utangazaji. Ameshatoka kwenye media kama 1, 2, 3 tofauti hivi eh.
Na online kadhaa.
So
Online kadhaa ngapi?
Hizo wewe unajua ngapi?
Nipe kodi.
Yes, my mother.
Hey, sasa ni online kadhaa hizo.
Si ndio nilikuwa?
ni moja kati ya online, kwa online kadhaa, kwa sababu unajua online zinashirikiana.
Asante. Sana roho ya stock huyu.
Koja muelewa.
Naro ndo inafanyaje?
Ya stock. Roho ya kwa nini?
Roho ya wai.
First day unakutana na Danzo kwenye interview kama wiki 2 zilizopita. Nafikiri tayari ulikuwa unajua nini ambacho kinakuja kutokea kesho yake.
Actually yes.
Na Danzo kwenye kupiga story alikuwa anajaribu kukuleta, lakini kwa kama unamkimbia fulani hivi. Kwa nini ilikuwa vile? Kwa sababu kesho yake pia tulikuja kusikia habari kubwa na tulioziona pia shamra shamra za wewe kutambulishwa Wasafi FM.
Kwanza unajua kila kitu nafsi, eh? Alafu sisi binadamu tumeumbwa na husda. Kila mtu ana husda, si mpaka akakuroge. Macho ya mtu ni husda tosha na mdomo wa mtu ni husda tosha.
Yeah.
Kwa hiyo nilijitahidi kufunga kinywa changu kwa muda, kwa sababu nitakaposema hizi media zinatapakaa dunia nzima wanaona, umeelewa eh?
Ya kweli.
Kwa hiyo lako penye riziki, fanya siri kwanza, yakikamilika ndio useme.
Kwa kumbe umbea tunaweza kuutunza kwa level hiyo.
Si maamuzi tu, kwani ngesi nitakuwa najichetua?
Danzo kafichwa bwana.
Amenificha. Sema kizuri namba aliniambiaje kesho natakiwa niende asubuhi kazini. Hiyo aliniambia kwamba kesho asubuhi natakiwa niende wapi? Ila hakuniambia.
Kazini, wewe ukajua tu ni katika majukumu yake kila siku.
Na mimi nikamwacha mapema pale, nilimwambia bosi, kama umesema unaenda kazini kesho, pumzika bwana, acha sisi tumalize interview.
Kiroho sawa sawa.
Kumbe kazini ilikuwa inamaanisha anaenda kubadilishwa kazi.
Majukumu mengine mapya.
Kwa sababu lazima tuangalie kwanza namba zinaongezeka vipi, alafu ndo tukubali mambo mengine yaendelee.
Watu wanasema haujalipwa hela nzuri kwa sababu Diamond ni mwanao, so anakuita tu njoo na hauwezi kukataa.
Ukiniambia kwa watangazaji ambao kwa sasa hivi ambao wanalipwa vizuri, mimi ndo mmoja wapo kwanza nalipwa vizuri Wasafi.
Wa kwanza.
Sio Wasafi, yani kwa media zote Tanzania.
Mimi nachojua mimi
Yaani hata Gardner G pale ndo yani ukicheza katika level yetu
ndana.
Mko kwenye level zenu.
tunashindana kulipwa. Nimenunuliwa babu, sijaenda, sijajipeleka.
Kama ni hoteli ni nyota 5.
Nimenunuliwa. Nalipwa vizuri.
So unataka kuniambia unalipwa vizuri kuliko Dida?
Dida yupo chini yangu sasa. Mimi nipo juu ya Dida. Ndio maana nikikwambia kutoka Gardner, tafakari mshahara wa Gardner, alafu ndio
Yaani main
Ndio mtangazaji namba 1 ya Tanzania kwa kulipwa pesa nyingi.
uje kwangu.
Wewe ngoja nikuulize. Hivi inawezekanaje main host akawa analipwa hela ndogo kuliko co-host?
Na mkataba pia ni siri ya mtu, so tunabidi tuamini kile ambacho Juma anatuambia, kwa sababu hatujui pia mkataba wa dada yetu Dida uko vipi.
Yes.
Kwa hiyo tuendelee kulichukua hili mpaka pale tutakapopata ukweli, kwa sababu hii pia si inahifadhiwa. Tutakuja kukutana naye pia
Alafu internet does not forget. Kesho usije ukatupigia kelele hapo unaomba 500 ya vocha.
Ndo nakwambia hivi haitokuja kutokea, yani kwa sababu Wasafi chama kubwa, alafu wameangalia wapo wengi wanafanya vizuri, kwa nini Juma?
sawa sawa.
Wameangalia. Kwa hiyo tumeafikiana dau zuri, basi wewe unadhani unaona mavitu yanayokuja, plani nyingi nimekwambia 2020 Juma na target za kufanya nini na nini. Kwa hiyo utakuja kuona tu.
Sema Juma, nilikutana na comment moja ikaniambiaje? Juma kama wanataka kumpoteza. Unajua Juma tumemzoea kwenye umbea sana. Lakini pale wanakupeleka kwenye taarab ambako umbea wa Entertainment ambayo ulikuwa unaufanyia kazi hauwezi kuupeleka pale. Kwenye taarabu unamuongeleaje tena Diamond amecheat jamani? Huwezi, si ndio? Kwenye taarabu unaongeaje AliKiba ana ugomvi na Kings Music? Huwezi, si ndio? Kwa hiyo ile career ambayo tumekuzoea nayo, ambayo ulikuwa unaifanyia Clouds Plus, inakufa.
Hata Clouds Plus nikopo, yeah. Nilikuwa naingia na kutoka, lakini bado nipo kwenye hiyo dhama ya udaku.
Yeah.
Bado nipo, sijatoka. Kwa hiyo nikishamaliza kipindi, segment yangu inaruhusu kuongelea jamii. Kwa hiyo sio kuongelea wasanii, naongelea jamii kwenye taarabu. Kwa hiyo nikishamaliza hapo, basi narudi na kuwa Juma wa udaku. Dakika 15 tu. Nikishamaliza ile naendelea na shughuli zangu nyingine. Sijakatazwa.
Lakini huoni kwamba labda kama Clouds Plus ilikuwa platform nzuri kwenye umbea ambao unaufanya?
Mwingi zaidi.
Yes, umbea ulikuwa ni mwingi whereby tulikuwa tunapata nafasi ya kumuenjoy Juma Mbea kwa ukubwa zaidi.
Ndio maana nakwambia kwa sababu ndio tumeanza. Juma aishii hapo kwenye kipindi cha taarabu. Juma anakuja na vitu vingi ndani ya Wasafi.
Mpango labda wa kuja na kipindi kwenye TV pia.
Yes, ndio mumtarajie Juma mpya sasa.
Tushaambiwa kuna mipango ya vipindi vya watu kama Wema Sepetu Wasafi, lakini mpaka kesho yani.
Kush my Babji.
Kila kitu kinakuja kwa wakati na kila kitu kina mpangilio, huwezi kukurupuka. Kwa hiyo umeona hiki kipindi cha Mashamsham kiliandaliwa takriban mwaka mzima. Yaani vipindi vyote viliandaliwa ndani ya mwaka mzima. Taratibu taratibu, hawakukuruka. Na hadi kuchagua watu, ina maana walikaa wakatafakari muda mrefu kwamba sitoe boko. Yes.
Kubwa sana. Juma, watu wanasema
Walimwengu.
walimwengu wanasema Diamond anaua media nyingine.
Hawezi, kwa nini anaua?
Yaani anachukua watangazaji wale wa conscious kwenye hizo media anawaleta kwake. Na unakuta kwenye show moja anaweza kaondoka na watu watano, tano, sita. Kwa mfano Dida kaondoka na producer wake pale.
Watano, yani timu nzima. Timu yote.
Yaani almost
Ankali Mambi tulikuwa tunamuona pia akipambana, sasa hivi tunamuona anakaa, anapigwa na AC sasa hivi. Idris pia tunamuona.
kwamba unataka kuniambia time za mna AC.
Hapana, Ankali alikuwa ni mtu wa kutoka toka sana, sasa hivi amepata platform akiwa
Alikuwa
Haya, ya ndani sana.
hata kule ndio anafanya hivyo.
Unaona sasa? Haya. Lilome ameondoka Times FM. Inaaminika amekuja Wasafi. Kwa hiyo inazidi kuwaaminisha watu kwamba Diamond anataka kuharibu media za watu.
Kwa Liliomi kuja Wasafi sijapata ufafanuzi zaidi, lakini kusema Diamond anaua media nyingine, hapana. Ile ni sawasawa na kusema mwanaume kuoa wake wawili. Umenielewa eh? Ukioa mwanamke mmoja haimpi chachu ya kufanya vitu vizuri yule mke mkubwa ndani ya nyumba kumfanyia mume wake. Atashindwa kuparamia makabati, atashindwa kufanya hivi, kujiongeza zile chachu chachu za kumridhisha bwana, kutoka nje atashindwa. Lakini akiolewa mke wa pili, basi ile akiona motivation za kule, movement zinavyoendelea, naye akili inamkaa sawa. Sawa sawa na nani Queen Darleen na mke wa na Isiaka. Ile ni chachu inamjenga mke mkubwa naye kujitengeneza sasa nije na mabomu mapya. Kwa hiyo Diamond kuchukua wasanii, unajua hali sasa hivi badilika, watangazaji amini.
Watangazaji.
Hali imebadilika na sasa hivi kila mtu anaangalia pesa, pesa mbele. Umeelewa eh? Sawa, umenilea nakubali, umenilea vizuri, lakini inapofikia kipindi natakiwa sasa na mimi kuanzisha maisha yangu. Fungu limekuja nini? Mungu akuletea rehema hii hapa. Uikatae kisa eti mazoea ya sehemu fulani, utakuwa chizi, akili yako sio nzuri.
Juzi kati hapa pia zilikuwa zikitrend sana comment ya Diamond kwenye post ya Jamal, if I'm not mistaken.
Jamali, yeah.
Jamal ambaye sasa hivi ndo anafanya The
Storybook.
Story.
Storybook ambayo alikuwa inaifanya Mtiga Abdallah. Ilitrend sana ile kwa sababu watu waliona kama Diamond ameamua kutoa siri za mfanyakazi wake ambaye ni Mtiga Abdallah. Whereby Mtiga ni kijana mdogo sana, ana ndoto nyingi sana za kufanya. So watu walipreach ile kwamba alikosea sana, kama huyu dogo alikuwa na matatizo angemtafuta pembeni. Diamond ni mkubwa sana, sio kwa kufanya vile. Wewe sasa hivi unafanya kazi Wasafi, ni mfanyakazi, ni moja kati ya wafanyakazi wa Wasafi. Wewe umeipokeaje ile, uliionaje?
Kwangu mimi, na ile comment nimeiona kweli, lakini kwangu mimi ilikuwa sio mbaya.
Sio ya kushtua. Yaani ni kitu ambacho Jamal aliposti clip ya kipindi, Diamond akaja kumsifia kwa mfumo wa kumuonya yale mapungufu ambayo mwenzake ameyafanya, kuwavimbia watu. Yaani kama alikuwa anamuonya usivimbe, kwamba unapata jina usivimbe, heshimu wenzio, nenda na time, fika kazini muda unaotakiwa, hivyo discipline uwe nayo. Hivyo ni haki kufanya hivyo, kwamba kamsifia kwa mfumo wa kumuonya. Sio mbaya.
Ilisambaa sana ile.
Yeah.
Na watu walikuwa wanaona kama ni kuvunja ndoto. Watu walikuwa wana preach kama anavunja ndoto za Mtiga, kwa sababu Mtiga career yake ni media. Sidhani kama kutakuwa kuna media inaweza ikampokea kwa mazuri zaidi kama bosi ambaye ni Diamond anatazamwa na watu zaidi ya milioni 8 kwenye Instagram yake, ameweka ile kauli yake pale, umenielewa?
Milioni 8. Yeah.
Kwa hiyo watu walikuwa wanaona why Diamond ameamua kuweka maneno mazito kiasi hiki.
Lakini unaambiwa katika ile comment, mimi ningeraumu kama Diamond angemtaja mhusika.
Hasa nani asiyojua kwamba
Umeelewa? Nikwambie kitu, ile ukiangalia mfumo wa ile comment ilivyo, Diamond alivyo comment. Okay, sawa, unaweza kusema kamlenga mtu fulani, lakini yeye alikuja kumsifia Jamal kwa mfumo wa kumuonya. Unajua maisha yapo hivi, ukishapata kijina kidogo unabadilika. Yes, unabadilika, unadharau watu, yani unakuwa, yani wewe unachojiamulia wewe ni wewe kwa sababu tu ushapata jina. Hiyo ni kitu mbaya. Alafu yule kama boss, umenielewa? Kama boss lazima akacheza part yake kama boss, ni mhonye mfanyakazi wangu, lakini kwa njia ya kumsifia. Sio mbaya. Kwa hiyo haimjengei mazingira mabaya yule aliondoka kwa sababu ya sisi wa Mbeya. Sasa ndo tunaweka mfumo wa kusema, kwa sababu wakati anafukuzwa sisi hatukuwepo. Anafukuzwa kwa sababu gani? Kafukuzwa kwa sababu zipi? Hatuelewi. Kwa hiyo lazima tu note. Tunajua kafukuzwa ama hajafukuzwa. Wote hatujui, lakini tunasema tu na wewe usiwe hivi hivi hivi, unaelewa? Unaelewa vizuri? Kwa hiyo sisi wa Mbeya tunawaga tunajumlishaga mambo wepesi ili kuleta chachu ya comment, tunaleta chachu ya like, tunaleta chachu tupate matangazo.
Na hao wa Mbeya pia ndo wanataka kufahamu ukweli juu ya Mtiga.
Hilo siwezi kuliongelea kwa sababu sijaulizia la kufuatilia. Ile niliona comment, kwa hiyo siwezi kusema kitu ambacho bado sina uhakika nacho.
Wewe comment yako ni nini juu ya ufanyaji kazi wa Mtiga na
Mtiga? Nilikuwa sina mazoea naye kwa sababu ndo juzi tu hapa nimeingia, yeye hayupo. Kwa hiyo siwezi kumuongelea kivile. Ukiniambia Jamal, Jamal namuona kwa sababu movement zake naziona mule ndani na uchapaji kazi wake nauona. Kwa hiyo ukiniambia nimuongelee Jamal, nitamuongelea Jamal. Mtiga nilikuwa namuona tu kwenye interview, akija kunifanyia interview kipindi kile, ni kijana mzuri, ana voice nzuri, kichwa chake kipo smart, anajua kukuchallenge na maswali mpaka akasema yes.
Smart.
Yeah, na Jamal pia. Kwa hiyo hivyo.
Nice. Kwa sababu uko Wasafi sasa hivi, acha tu tuyaongelee kwa sababu yanaongelewa pia, si ndio mwanangu?
Yako sana huko mtandaoni.
Watu wana, ukisoma comments, watu wana mind nani Jamal kama hasut pale.
Jamal.
Hasut, watu wanasema hivyo.
Kwenye the storybook.
Yes, watu wanasema hivyo. Comments nyingi za mrudisheni Mtiga, mrudisheni. Nadhani hata hizi pia hata wewe na watu wengine pia wanakutana nazo hizi. Wewe take yako ni nini?
Hiyo ni moja ya changamoto kazini. Umenielewa eh? Na hususan mtu ambaye amefanya kitu fulani, watu walishamzoea kumsikia sehemu fulani. Kwa hiyo akitoka yule anayekuja mpaka aje kukava kuwa kama yule aliyetoka, azoeleke vizuri.
Azoeleke kidogo.
Kwa hiyo inakuwa inachukua muda kidogo, watu watakuja taratibu watamzoea pia.
Okay.
Umeelewa? Ehe, kwa sababu bado anapita njia zile zile. Kwa sababu ukiniambia kwamba Msigwa alikuwa bora zaidi, Mtiga alikuwa bora zaidi kuliko Jamal, wakati Jamal na yeye walikuwa wanashare yeah, producer.
Mtiga. Jamal by the way ndo alikuwa producer wake.
Kwa hiyo vitu vingi alikuwa anachukua kutoka kwa Jamal. Kwa hiyo Jamal alikuwa na uzoefu zaidi, kwa hiyo taratibu watamzoea. Taratibu watamzoea. Kwa hiyo tusiishi kwa mazoea. Hayo ni watu wanaishi kwa mazoea, ni mbaya sana.
Kubwa sana. Hapa katikati kabla sijakuuliza maswali ya Mtiga, tumefunga hilo nini hiyo chapter. Uliongelea swala la Queen Darleen pamoja na mume wake.
Isiaka.
Hao watu wa mitandaoni pia wanasema kama jamaa anampendelea hivi Queen Darleen?
Ndio tunavyoona. Hata mimi naona hivyo.
Naona na hivyo?
Yes.
Lakini kisheria ya dini haitakiwi kuwa hivyo.
Mm.
Yes, yani unatakiwa kwamba una balance kote.
Mm.
Kama huyu anafanya hiki, lakini tukisema anampendelea sana Darleen, tunakuwa tunakosea kwa upande mwingine, kwa sababu hatujui.
Mm. Mm.
Labda apendi show off mwanamke wa kwanza.
Yes, yule mwanamke wa kule apendi mambo ya mitandao. Darleen ni mtu wa mitandao. Kwa hiyo anapokuwa upande wake, basi anaicheza vizuri pati yake.
Mm.
Anazirekodi video vizuri sana. Kama siku tatu bwana yule analala, basi anazirekodi. Kifurushi kinakuwa package imejaa kabisa. Bwana akienda kule siku tatu, basi yeye anarusha.
Kama wapo naye.
Wewe lazima ujue yupo naye. Kumbe bwana yupo zamu kwa bi mkubwa.
Mm.
Umeona vizuri? Kwa hiyo tusipepese pepese maneno.
Mm.
Yes, lazima hata mimi mbea lazima niseme Darleen anapendelewa, sababu sisi sijui kinachoendelea.
Mm. Mm. Wewe unaona lakini fresh tu, hamna noma.
Kwa
Hawana ugomvi yani Queen Darleen pamoja na huyo
bwana asikwambie mtu kuolewa ukewenza ni mtihani, tena mtihani mkubwa. Hakuna katika dunia toka inaumbwa, hakuna mtu anakubali ukewenza. Yaani anatakaga tu awe yeye yeye yeye. Kwa hiyo magomvi yapo, magomvi yapo, tusifiche.
Mm.
Magomvi yapo, lakini msuluhishaji wa magomvi hayo ni mwanaume.
Mm.
Yaani uonyeshe wanaume wako. Kama umeamua, dini inasema huyu ukimnunulia reso nyeusi, huyu mnunulie nyeupe.
Mm.
Kama utamnunulia huyu gari nyekundu na huyu mnunulie gari nyekundu. Yaani wote haki sawa. 3 kwa 3, unalala siku tatu tatu.
Mm.
Yes, kwa hiyo ukibezi sana upande mmoja unaharibu masharti.
Mm.
Yes, unaharibu kabisa na unapata dhambi kisheria kabisa. Kwa hiyo Darleen, tunaweza tukasema Darleen, Valentine alikuwa na mzee, alikuwa na nini. Unaweza kuwa na mzee, Darleen chengine hakuwepo pale. Yeye alitumiwa tu maua, ma chocolate, manini, bwana alikuwa kwa bi mkubwa.
Zamu yake ilikuwa.
Zamu yake. Mimi na wewe hatujui, lakini Darleen ile nafasi aliyopata alicheza vizuri, tukaamini kweli Darleen alikuwa na mwanaume ndani.
Mm. Kubwa sana. Hao hao pia watu wanaona kama ile nafasi ambayo Isiaka ako nayo haitumii vizuri hivi. Yaani ana biashara zake, hawatumii Wasafi freshi kuhakikisha kwamba hawa leo wana kindakinda, hata Mbosso anakuwa balozi labda wa ile Isba bumpers zinaitwa hivi. Wewe unaonaje?
Kwa Isiaka kuto kutumia nafasi, ndoa changa bado.
Mm, mm,
Bado. Kwa hiyo na imani huko mbeleni tutakoenda tutaona mengi, kwa sababu tuombe tu uzima na uhai.
mm, mm,
Tuone mengi. Kwa sasa hivi kumuongelea kwamba hatumii chance vizuri, ndo kashakuwa mume wetu.
mm.
Maana kawe ndio hivyo, mume wetu kamuoa dada yetu, ndio mume wetu tena akatuoa wote.
Mume wenu. Wenu. Mm. Wenu. Mm.
Na wewe wajitoa?
Ah. Mimi ni shemeji yangu huyo. Mume wenu nyinyi.
Kwa hiyo kumsupport lazima. Hata mimi natakiwa kumsupport Isiaka kwa njia moja ama nyingine, kwa sababu wanaweza muda wote kutarajia watoto.
Mm. Okay. Mm. Ni kwa hiyo ni kweli kwamba Darleen ana mimba?
Anaweza akawa na mimba ndio si.
Ah.
Kwani kaenda kuangalia mikato ya chumba?
Afu Juma bana, mimi afu unajua mimi nakuaga na kukubali sana wewe bwana, kwamba wewe ni mwanangu unakuwa.
Darleen bado kibofu kina ukungu, lakini muda wa kupata mimba ukifika atapata mimba, kwa sababu hajaenda kuangalia mikato ya chumba.
Hapana, kibofu kitakuwa kina huku. Ah, Juma Lokole. Ah.
Haya, Juma, nilikuuliza last time kwa nini ukwenda Zanzibar, ukaniambia ilikuwa mbaya, haikuwa nzuri.
Nini hiyo Zanzibar wapi?
Kwa dada yetu Queen Lina Toto na mpenzi wake Dogo Janja. Janjaro alimvisha pete pale. Lakini pia ulibeza ile kwamba hamna kitu, Janja amefuata hela. Juzi jana Mungu akasaidia nikakutana na Janja. Tukawa tunapiga story pale, nikamwambia bwana, lakini Juma anasema yani hata kama unakuja kumchuna lakini mbona kama utumii nafasi? Akaniambia Danzo, sikiliza, mimi sijaja kwanza kumchuna mwanamke, mimi nataka kuoa, hiyo moja. Lakini mbili, Danzo, mimi ukiacha kwamba nataka kuoa, mimi na biashara yangu. Akaanza kunionyesha pale, umeona hiki, kuna hiki, kuna hiki, lakini mimi siwezi kuonyesha kwa sababu mimi hayo maisha siyawezi ndugu yangu. Nikasema hapa Juma kaumbuka, ngoja nitamtafuta tena.
Nikwambie kitu, katika dunia sasa hivi hakuna mtu asiyependa kula kuzuri.
Mm. Mm. Mm.
Umeelewa uzuri?
Mm.
Yaani hakuna mtu asiyependa maisha mazuri.
Mm.
Yote kama uyapendi, kama upendi mambo ya show off, basi naamini yote unayoyafanya ungeakana.
Mm.
Ungefanya kimya kimya, tungestuka tu kwamba tunapita duka la fulani, duka la fulani.
Limetokea
Hey, kumbe huyu bwana ana hiki. Sasa basi unapenda.
Mm.
Umeelewa vizuri.
Mm.
Kwa hiyo unajua mpaka unamchukua Juma Lokole, unamsafirisha. Mimi sipandi boti Danzo. Huwezi kunipandisha boti.
una kizunguzungu unaweza.
Mimi nasikia mimi kwanza, mimi adui yangu mkubwa boti, maji maji haya sipendi mambo maji maji.
Ndio maana ukuwepo maji maji wao.
Juma brand. Umeelewa vizuri sijui hapo. Kwa hiyo ndio maana mimi bosi wangu Uwoya akinichukua anajua kabisa hiki kichuma hiki nikipandishe kitu gani, kinalala sehemu fulani, alafu hela sio za rongorongo,
Sio za kuungaunga.
Na sio za kuungaunga mwana. Uwoya ana pesa babu. Kwa hiyo wao uwezo wa kunichukua mimi kunipeleka Zanzibar hawana kiukweli.
Mm. Ni kwa sababu
Sababu lazima unilipe. Mimi siendi bure kwa sababu mimi sinywi pombe, si mtumiaji wa pombe. Kwa hiyo ina maana mimi kila kitu ninachokifanya kwangu ni pesa. Ni heri nikae ndani kwangu niangalie katuni. Unitoi bure bure.
Dogo Janja ameachana na Uwoya na Irene, ndio maana una connect hapa ama
No. Dogo Janja mshikaji wangu.
Kiwango cha pesa.
eh?
Kiwango cha pesa anazungumza.
Nikwambie tu. Yes.
Eh.
Dogo Janja bado mshikaji wangu, tuna chat, tunapiga story hivyo.
Mm.
Irene ni mshikaji wangu sana. Kwa hiyo tuangalie mizani.
Mm.
So natoka sasa, okay fine, natoka kule naenda kule, alafu baada ya kule nikishaenda nikirudi nanufaika na kitu gani?
Kibarua cha Wasafi kimeota nyasi.
Kinaota nyasi. Umeona sasa? Sasa itakuwa ujinga huu. Si bora nikae kazini kwangu nipige domo pale pole pole, najua mwisho wa mwezi namba zinaongezeka. Kwa hiyo sifanyi kitu kuwafurahisha watu wa Insta. Nafanya kila kitu ninachokifanya kwangu nataka kiwe pesa.
Mm. Kubwa sana hiyo pia.
Kwa hiyo yeye Dogo Janja akisema kwamba ana hiki ana hiki ana hiki, mimi ninachopenda kumsii, sio kumsii yeye na ving'asti wote Dar es Salaam. Ngoja nikae vizuri.
Kwa maana kwamba Dogo Janja ni king'asti.
Wote ving'asti, wakina Billnass, wakina nani, wote ving'ang'a wale.
Alafu amekuwa akimrushia sana maneno hayo Billnass kwa Nandy kwamba kilofa.
Ving'ang'a sugu wale wote. Sio unaelewa?
Wote kina nani?
Wa Billnass, Dogo Janja, Whozu, mama yangu.
Eh. Eh. Eh, asa Whozu kwa Whozu
Ving'ang'a. Wale ni ving'ang'a sugu, sio lambalamba midomo tu saa zote masaa too much money ya wapi bwana?
Whozu si yuko too much money.
Yupo too much money au ushalipwa hela, hela zimeisha, unafanya nini sasa kama zaidi ya kulamba?
yeah, hazijaisha bana, sikuna Whozu Empire pa.
Wewe bwana wewe, funika kombe mwanadamu apite. Wewe nani Danzo?
Eh?
Sikiza uzuri. Dogo Janja, mimi nachopenda kuwasihi kwa sababu ni vijana ambao bado wadogo, alafu wamepata jina mapema. Kwa hiyo nafasi ambayo hiyo wamepata, wasiangalie maisha ya Instagram. Unajua maisha sisi wanafiki.
Mm.
Sisi watu wa Instagram, ai, wanafiki sana. Kwa hiyo leo tunakusifia kwa sababu tunaona Dogo Janja akavaa ma brand makubwa manguo. Tukiona pale akivaa na weka na nini. Kwa nini asivalie chumbani akapanda stejini akaondoka anaposti? Alafu mtu ambaye hapendi show off anafanyaga vitu vya ajabu ajabu.
Ah, sasa hiyo ni pati ya msanii sasa. Kuna Dogo Janja msanii afu kuna Abdul.
Sasa wewe, hakuna msanii asiyependa mambo ya media bwana. Yeye hataki nunuaga cheni tu ya gold ile.
Akinunuliwa akinunua.
Akinunuliwa hela kununua anaitoa wapi?
Huenda unajua, huenda Juma ameona maisha ya Dogo Janja tangu anakuwa, ndio maana anakuwa anakataa vitu hivi.
Namjua mimi tangia ipo na Irene namjua, namuona.
Dogo Janja kabla hajawa na Irene alikuwa na push Prado.
Anapushi Prado, Prado si Irene.
Ile Prado nyeupe.
Ya
Ile si alipewa na Madii.
Madi ya wapi?
Zinafanana.
Tia maji, tia maji Madi, mwenye gari anaendesha Madi gari gani? Mpaka kampe mtoto Wana kazi gani?
Prado.
Muziki wanafanya.
Wewe hebu nipumzishe.
Kwani Diamond ana kazi gani?
Mfanya biashara, mziki.
Ah, kabla ya biashara. Sasa
Lakini amount ambayo Diamond analipwa, wewe hebu angalia kwanza. Show zake Diamond anazopiga. Sio Tanzania tu. Hatusubiri haya makonseti yetu mawili ya mwisho wa mwaka. Hapa katikati unatoa macho kama ndula. Yule bwana anasafiri kila leo. Anasafiri kila leo. Kwa hiyo huwezi kumfananisha Diamond na hizi zagazaga nyingine. Ah jamani.
Zagazaga.
Zagazaga, mimi naziita zagazaga. Wapiga kelele. Ndugu zangu, lakini ndio zagazaga. Kwa hiyo mimi nachopenda kuwashauri.
Waase vijana.
Yes, kama vijana wenzangu, kitu kimoja. Watumie huu muda. Hawa mashuga mami ambao wanawapenda penda, wanahangaika nao, basi watumie chance hii vizuri sana. Moja, wazibue mirija ambayo imeziba, wapate watoto. Unajua hata ukiachwa na mwanamke kuna sura lako pale, huwezi kukosa hata pesa ya pampers ya mtoto.
500 basi utachukua hata 250 utapanda daladala baadaye. Itakustiri kwa sababu pale una jasho lako. Utakuja siku moja moja, mahawara waachani. Ukienda kumtembelea mtoto, sura imembona haya, mtakumbushia, sio mbaya. Kwa hiyo ukishakumbushia utapewa vya kupewa hata viwili vitatu, si haba.
Kweli.
Kwa hiyo waji hapo wapate watoto haraka. Hao wanawake wanakuja kwa sababu ya kutafuta jina tu. Wasiloe katika nini? Katika mapenzi. Mapenzi yapo na kazi, tunataka kazi mpya kila siku. Hebu angalia hawa watu ambao nimekwambia. Mwangalie Whozu, mwangalie Dogo Janja, mwangalie Ben Pol, mwangalie nani huyu mwingine?
Billnass.
Billnass. Nani katoa nyimbo mpya hapa saizi? Wote wanakula bata tu. Wote wanakula bata.
Wewe sasa turn me on.
Anafanya nini?
Turn me on, turn me on, turn me on. Ujue.
Kaitoa lini?
Hey, umfuatilie.
Na yule ndio mimi katika watu ambao wanafuatilia Whozu.
Eh? Ya muda vipi? Si ndo current song.
Hapana, ukisema hivyo hata Billnass katoa.
Ah, kwani ngoja utamfananisha Billnass funga geti ya muda kidogo.
So funga geti katoa hapa juzi na huyo nani Nandy na nani na Bugana si vitu gani?
Gani? Gani? Bugana.
Mafioso, mafioso,
Ehe.
Mafioso katoa juzi na Nandy.
mafioso.
Na Nandy vipi?
Si ndio? Si ndio?
Peke yake.
Bugana afu mafioso ikafuata.
Afu Mafioso ndio? Sasa si umeona mambo na hatujawazoea katika mfumo huo.
Tunaona Bugana
Kwa hiyo ina maana wale wanawake wanawafubasha kiakili, wapo katika hali ya kuwatumia. Bora hata Billnass basi nimtoe kwa sababu alikuwa naye ni msanii, lakini sasa yeye limejiboteka bwete.
alikuwa naye ni msanii ambaye ni nani sasa?
Si Nandy?
Ah, hivi kumbe wapo kwenye mahusiano?
Hujui au unaniteka uchawi?
Sijui.
Ah, kumbe ile tarehe ina maana ile pale.
Tafadhali. Wale ni wapenzi. Umenielewa? Tena wapenzi sugu, wapenzi.
Sugu na maana penzi fulani lililokomaa hata.
Lililo sasa hivi lishakomaa.
Wapenzi ubunge, wapenzi wa bunge wale, yaani wapenzi sugu.